Alhamis tulivu kabisa ya tarehe 7 mwezi wa pili 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, Alhamisi Februari 7, 2019, linasema Yanga ya kwama tena Namfua, yatoka sare 0-0 na Singida United. Si sare bali ni suluhu. Habari nyingine katika gazeti nasema mchezo Simba na Yanga uko pale pale, hakuna mabadiliko, yasema TFF. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kvitova aielezea mahakama jinsi alivyojeruhiwa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mwadui kukichachua kiporo cha Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, Alhamis tarehe 7 mwezi wa pili 2019. Tukiachana gazeti hilo, gazeti jingine ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yapoteza pointi 7 ni baada ya kuendelea kubanwa, lakini sasa imefikisha jumla ya pointi 55 ikiendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine katika gazeti nasema OSMC sasa atembelea nyota ya Mwinyi Zahera. Kichana gazeti Mwananchi, na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yadondosha 1-1. Kuna habari picha kubwa hapa ya Mwinyi Zahera akiwa amevalishwa kichifu na watu wa Singida. Na habari nyingine katika gazeti nasema RT yalipa madeni ya wanariadha wake. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club, Simba kuliamsha dude TPL, Simba kuliamsha ligi kuu Tanzania bara ambapo leo itapambana na Mwadui. Kuivaa Mwadui leo kwa Sudan ni Pilato wao na Al Ahly katika michuano ya CAF Champions League ambapo waamuzi tayari wamesha kupangwa na kujulikana kuwa wanatoka wapi, ni kutoka huko nchini Sudani kuja kuihukumu timu hiyo Simba na Waarabu wa Al Ahly ambao waliweza kuichapa magoli 5-0 kule Misri katika mji wa Alexandria. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo amuita James Rodriguez Juventus. Habari kamili katika ukurasa wa 18 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Tanzania Daima ndio tunapambana na habari hizo nne kubwa katika ukurasa wake wa mwisho wa michezo na burudani. Kisha gazeti Tanzania Daima, gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Singida bado pagumu kwa Yanga Sports Club baada ya kulazimishwa suluhu. Na habari nyingine katika gazeti nasema matumizi ya Cardi B kwa mwezi ni balaa. Habari kamili katika ukurasa wa 21, hiyo nikiwa ni katika upande ule wa burudani. Huyu ni msanii Cardi B na ambaye matumizi yake kwa mwezi ni balaa. Kiachana gazeti la Mtanzania, tazame gazeti jingine ambalo ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaendelea kubanwa ni baada ya kutoka suluhu na timu ya Singida United katika uwanja wa Namfua. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba kujiuliza kwa Mwadui leo. Katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara atakapodondoka uwanjani kuanzia mishale ya saa 1 kamili kupambana na timu hii ya Mwadui FC kutoka mjini Shinyanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Nyoshi awakimbia uhamiaji. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Guardiola aipa nafasi Manchester United. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Tukiachana gazeti hili la Habari Leo, gazeti jingine ni gazeti Uhuru lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema siri ya kushikwa Yanga hii hapa. Ni yapi hayo ambayo yanasababisha mpaka Yanga inashikwa katika viwanja vya mikoani? Basi magazeti yako hili la Uhuru kwa daima uweze kujua kwa ndani zaidi. Nasema uchaguzi baada ya mechi ya watani, ule uchaguzi wa Dar es Salaam Young Africans wa kuziba nafasi zile ambazo ziko wazi, basi utafanyika baada ya kuchezwa mchezo ule watani wa jadi Simba na Yanga hapo mnamo tarehe 16 mwezi wa pili 2019. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba Mwadui takwimu zinaongea. Na habari nyingine katika gazeti nasema Harmonize ajisalimisha polisi baada ya kutua kutoka kwa ughaibuni na kutuhumiwa kuvuta bangi, basi ameweza kujisalimisha yeye mwenyewe katika kituo cha polisi.
Ni gazeti la Uhuru kweli daima, na gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema sababu Yanga Sports Club kudondosha Singida, yaendelea kuokota moja moja ugenini. Na habari nyingine inasema OSMC asema mwadui nitatupa morali CAF. Na maana akiwa anajihakikisha kabisa kwamba atapata ushindi katika mchezo huo dhidi ya Mwadui, lakini mambo huwa yanabadilika. Ukumbuke kuwa hii ni raundi ya pili, kila timu inataka kujinasua kutoka mkiani. Habari nyingine katika gazeti nasema Guardiola atabiri bingwa England katika ile ligi kuu ya kule Uingereza. Kwa hiyo Guardiola yeye ameweza kutabiri atakayekuwa bingwa kuwa ni nani. Gazeti mahususi kabisa kwa za michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema mambo mazito, Zahera anasa mashine sita Yanga, adondosha tena pointi, Papadiki atibua. Na habari nyingine katika gazeti nasema maskini Simba imemfilisi vibaya huyu jamaa, Dewji atajwa. Na habari nyingine nasema ishu ya Beno liwalo na liwe tu sasa, Osemse shtuka atema wa Ghana. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema mechi za kibabe za ubingwa England ni zipi hizo? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kuzijua hizo mechi za kibabe huko England. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti, na katika ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inasema wasiwasi majeruhi wa mtesa Jurgen Klopp Anfield. Huyu ni kocha wa Liverpool. Na habari nyingine nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Hazard aiambia Chelsea anataka kwenda Real Madrid. Haya bwana, ameliamsha tena upya baada ya kunyamaza kwa kipindi fulani hivi, ameanza tena upya kusema kwamba sasa anataka kuelekea zake huko Madrid. Tukiachana gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti jingine mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo ni gazeti Sport Extra tarehe 7 mwezi wa pili 2019 likipambwa na huku akijipanga Striker Simba atimka usiku, asaini Sauzi kocha afunguka, viongozi wakutana faragha Fasta da. Ni striker gani huyo wa Simba ambaye ameweza kuondoka kuelekea huko Afrika Kusini na kusaini mkataba? Basi nunua gazeti lako hili la Sport Extra uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ole afagilia rekodi yake Man U. Na habari nyingine nasema Tambwe aeleza alichokiona kwa Yondani. Kuna tena kwa Yondani? Basi nunua gazeti lako hili la Sport Extra uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yasema chekeni tu, tumewazidi pointi 22. Ni wale wanaoicheka Yanga kwa kuendelea kudondosha pointi moja moja. Sasa Yanga wameendelea kupiga mkwala kuwa sisi tunawazidi pointi 22. Habari nyingine nasema aliyembadili kichwa ya Misri ya mkuta makubwa. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako hili la Sport Extra Alhamisi ya leo tarehe 7 mwezi wa pili 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Nyoni amuwahi Makambo mechi ya watani. Ni kurejea kwa Erasto Nyoni ambaye alikuwa majeruhi katika kikosi cha Simba Sports Club. Hebu tazame magazeti ya udaku ambapo ni gazeti la Amani. Gazeti la Amani lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema baada ya kuachwa na mumewe, waganga wamfilisi mke, mwanaye afukiwa akiwa hai, wengine ni mateso tu. Na habari nyingine katika gazeti nasema madai ya kuvuta bangi kuondoka WCB, Harmonize abanwa. Na habari nyingine nasema JPM acharuka ucheleweshwaji wa kesi. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Amani Alhamis tarehe 7 mwezi wa pili 2019 napambwa na habari kubwa inasema mtoto miaka 11 aliyejinyonga, simulizi ya bibi inauma, mwili wa kutwa juu ya dirisha, kanga yatumika. Na habari nyingine katika gazeti nasema Poshi atoa siri kuogopwa na wanaume. Gazeti la Amani ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi tarehe 7 mwezi wa pili 2019. Lakini kabla tujafunga basi tazame katuni, na kwa siku ya leo tunao katuni moja tu ya Wakudata. Wakudata bwana hapo yuko na jamaa fulani hivi unazungumza, huyu jamaa anamwambiaje? Nahisi mwili wangu una upungufu wa madini. Jamaa wasaa Wakudata anamwambiaje? Kwa hiyo Jamaa anamwambia nataka niende hospitali. Jibu la Wakudata ndio linachekesha. Yeye sasa hajaelewa vizuri, anamwambia sasa madini ya Tanzanite hayatakufaa. Yeye akijua kwamba ni madini yale ambayo ni ya vito ambavyo ndio vitakuwa vinamsumbua, hivyo akipata hata Tanzanite itamsaidia katika mwili wake. Basi huyu ndio Wakudata ambaye akili yake kweli imedata, na ndio maana akaitwa Wakudata.